Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi za Afya Podcast. Leo katika darasa letu tutakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kuhusu fungal infection katika mfumo wa upumuaji. Fungal infection in the respiratory system. Karibuni sana. Tukianza na swali la kwanza, naulizia can fungal lung infections be diagnosed by X-ray imaging? Huyu anaitwa Faruku HA kutoka Alexandria, Egypt. Swali lake naulizia, je, infection za fungus katika mapafu zinaweza zikawa diagnosed au zinaweza zikatambulika kwa kutumia picha za X-ray? Jibu ni ndio, lakini sio moja kwa moja. Kwa sababu picha za X-ray zinaonesha viashiria au zinaonesha sehemu ambazo zinaweza zikawa zina infection, lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba ni fungal infection. Na hivi visehemu au sehemu zinazoonyesha kwamba zinaweza zikawa na infection au viashiria vya infection ni pale unapoona fungal, vitu tunaita fungal balls, ni opacities. Kuna sehemu kwenye X-ray unaona kwamba kuna rangi rangi za tofauti ambazo zinakuonyesha kwamba hapa kuna vifuko vya infection au kuna sehemu zina infection. Sasa ili kupata ukamilifu wa diagnosis au utambuzi wa huu ugonjwa moja kwa moja, inatakiwa kwanza kupata taarifa zinazoainisha kwamba huyu mtu alikuwa maeneo ambayo panaweza pakawa palikuwa na fungus, lakini pia kuweza kufanya physical examination, yani kumchunguza mwili, lakini pia kuweza kufanya uchunguzi wa kimaabara ili kujua ni pathogens gani wamehusika katika ugonjwa huu, kama ni fungus, na kama ni fungus basi ni wa aina gani. Kwa hivyo hivyo vitu vitatu ndio vinakuja kuchangia kutengeneza diagnosis, lakini sio picha tu kwamba umepiga picha basi umegundua tayari mtu anaumwa ugonjwa gani. Swali namba 2 linauliza can inhaling dust from old building cause fungal lung infections? Huyu anaitwa Jamal RO kutoka Fez, Morocco. Swali lake naulizia, je, kuvuta hewa kutoka kwenye majengo chakavu au magofu kunaweza kukasababisha infection za fungus kwenye mapafu? Jibu ni ndio. Majengo ambayo yanakuwa yamechakaa na yanakuwa na unyevunyevu katika maeneo ya kona au katika maeneo yaliyojificha, yanaweza yakawa na hewa ambayo inaweza ikasababisha fungal infections. Kuna vitu katika majengo haya au maeneo hayo na vita fungal molds. Sasa hizi molds zinaweza zikawa ni vyanzo vya infections za fungus kwenye mapafu. Infection kama aspergillosis au histoplasmosis zinaweza zikatokana na vimelea hivi. Swali namba 3 linauliza, je, pneumocystis pneumonia huwapata watu wenye afya nzuri? Huyu anaitwa Neema PJ kutoka Mbeya, Tanzania. Jibu ni ndio, lakini ni mara chache sana, kwa sababu pneumocystis pneumonia kwa kawaida huwapata watu ambao afya yao ni dhaifu au afya inakuwa imedorola kutokana aidha na hali ya mwili, kwa mfano kwa magonjwa kama HIV AIDS, au kutokana na matumizi ya madawa ambayo yanashusha kinga, hasa kwa watu ambao wanakuwa wamefanyiwa organ transplant. Swali namba 4 linauliza, is aspergillosis contagious from one person to another? Huyu anaitwa Carlo MJ kutoka Porto, Portugal. Swali lake nauliza, je, ugonjwa wa aspergillosis unaweza ukaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Jibu ni hapana. Ugonjwa wa aspergillosis hutokana na kuvuta vimelea vya aspergillosis kutoka katika mazingira au hewa ambayo inakuwa ina uchafu huo wa aspergillus, lakini hauambukizwi kutoka kwa mtu mmoja. Sio mara nyingi unaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Swali namba 5 linauliza, je, kuishi na kuku au njiwa kunaweza kuongeza hatari ya fungus kwenye mapafu? Huyu anaitwa Asha UN kutoka Mwanza, Tanzania. Kuishi na ndege kama kuku au njiwa kunaweza kuongeza hatari ya kupata fungal infection au infection za fungus kwenye mapafu, kwa sababu katika kinyesi cha ndege hawa panaweza pakawa na infection za fungus, hasa Histoplasma capsulatum, na ikamsababishia mtu ugonjwa wa histoplasmosis. Kwa hiyo kuishi na wanyama kama hawa hasa katika mazingira ya karibu sana kunaweza kumsababishia mtu fungal infection za kwenye mapafu. Swali namba 6 linauliza, can fungal respiratory infections cause coughing up blood? Huyu anaitwa Rashid AK kutoka Muscat, Oman. Anaulizia, je, maambukizi ya fungus kwenye mapafu yanaweza yakasababisha mtu akawa na kikohozi ambacho anakohoa damu?
Jibu ni ndio. Mtu akiwa na ugonjwa wa fungus kwenye mapafu, hasa ugonjwa wa aspergillosis ambao umekuwa sugu sana au umekomaa kiasi kwamba unasababisha baadhi ya maeneo ya mapafu yanakuwa yanapata vidonda, inaweza kumsababishia mtu kukohoa damu, dalili ambayo inaitwa hemoptysis. Kikohozi chake kinakuwa kina damu. Kwa hivyo mtu akiwa na hali kama hii, muhimu sana kwenda hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu. Swali namba 7 nauliza, je, mtu mwenye pumu anapata fungus kwenye mapafu kiurahisi? Huyu anaitwa Lea TO kutoka Nakuru, Kenya. Jibu ni ndio. Watu ambao wanaumwa pumu au ugonjwa wa asthma au allergy zingine zozote wanaweza kupata ugonjwa wa fungus unaitwa allergic bronchopulmonary aspergillosis, ambao huu hutokana aidha na maambukizi mapya ya fungus au maambukizi tayari yalikuwepo, lakini kama panakuwa pana kuvurugika kwa hali ya kinga ya mwili, basi yale maambukizi yaliyokuwa ndani ya mwili basi yanajirudi na kumsababishia huyo mtu matatizo tena. Kwa hiyo watu ambao wana ugonjwa wa pumu au allergy zingine zozote, si vyema kukaa karibu na mazingira ambayo yanaweza yakawaletea magonjwa ya fungus. Swali namba 8, can fungal infection mimic tuberculosis symptoms? Huyo anaitwa David RV kutoka Brisbane, Australia. Naulizia, je, ugonjwa wa fungus unaweza ukawa na dalili ambazo zinafanana na ugonjwa wa kifua kikuu? Jibu ni ndio. Magonjwa ya fungus katika mfumo wa upumuaji yanaweza yakawa na baadhi ya dalili ambazo zinafanana dalili za kifua kikuu, dalili kama kikohozi, kifua kuuma, kifua kinabana, kushindwa kupumua vizuri, na sometimes baadhi ya magonjwa ya fungus yanaweza kusababisha au yakawa hatari na kusababisha mtu kupoteza uzito. Sasa hii inaweza saa nyingine ikachukuliwa kwamba ugonjwa huu yawezekana ni ugonjwa wa kifua kikuu na sio ugonjwa wa fungus. Ila cha muhimu hapo ni kwenda hospitalini kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na vipimo ili kuweza kutambua ugonjwa huu aidha ni wa fungus au ni wa kifua kikuu, kwa sababu baadhi ya dalili zinaweza zikawa zinafanana. Swali namba 9 linauliza, je, maambukizi ya fungus yanaweza kuathiri mapafu ya watoto wachanga? Huyu anaitwa Zainab KA kutoka Moroni, Komoro. Jibu ni ndio, magonjwa ya fungus yanaweza kusababisha maambukizi kwenye mapafu ya watoto wachanga, hasa fungus kama candidiasis anaweza akasababisha maambukizi kwenye mapafu ya watoto wachanga pale ambapo mtoto anakuwa kinga yake ya mwili haiko vizuri, au amelazwa hospitalini muda mrefu, basi anaweza akapata hospital acquired fungal pneumonia, na chanzo kimojawapo cha infection hizo inaweza ikawa ni Candida albicans anayesababisha fungal, anayesababisha respiratory candidiasis kwa watoto wachanga. Swali namba 10 linauliza, je, mapafu ya mtu mwenye kisukari hushambuliwa na fungus kwa urahisi? Huyu anaitwa Mariam SH kutoka Dodoma, Tanzania. Jibu ni ndio. Mapafu ya mtu mwenye kisukari huweza kushambuliwa na infection au maambukizi ya fungus kwa urahisi kwa sababu kinga ya mwili inakuwa imeshuka. Hasa wagonjwa wa kisukari wanakuwa na kinga ya mwili ambayo inakuwa ni dhaifu, au kinga ya mwili inakuwa imeshuka na ni rahisi kushambuliwa na magonjwa ya fungus katika mfumo wa upumuaji, na sio tu katika mfumo wa upumuaji, ni katika maeneo mengine kwenye mfumo wa damu na mifumo mingine ambayo kinga ya mwili inakuwa imedorola au inakuwa imeshuka. Na hayo ni maswali 10 ambayo yamechaguliwa na timu iliyokuwa ikiandaa maudhui haya kwa ajili ya kuweza kujibiwa katika episode hii. Natumai umejifunza mambo mengi sana kuhusu infection za fungus katika mfumo wa upumuaji na baadhi ya mambo ambayo hukuweza kuyasikia au kuweza kujifunza wakati unaendesha episode husika. Ningependa kuwashukuru kwa kututizama, kutufuatilia na kutusikiliza, na tunakaribisha maswali na maoni kama yapo yaelekezwe kwenye comments pamoja na barua pepe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.